Kwa miaka mingi tumekuwa tegemeo kwa nchi nzima kwa habari za kuaminika, matukio katika nyanja zote za maisha, siasa,
Si nyinyi ndio mlipiga kura?
Sisi tunataka amani.
usalama,
Tutakuwa tayari kutoka saa 6 ya usiku.
mahakamani, michezoni,
A world record!
Naona imekuwa ni punishment.
kwa wakati ufaao, na ndio maana tunajiboresha hata zaidi, kwamba sasa KTN leo itakuwa ikikujia kwa matao ya juu. Sisi ndisi. Habari njema, mchezo mpya kushinda hela umewasili. Tazama Utuzwe ni mchezo rahisi na njia haraka ya kushinda hela ukitumia simu yako. Kuwa mmoja wa mamia ya washindi kila siku. Jishindie kuanzia shilingi 20,000. Ni rahisi. Deposit kuanzia shilingi 20 hadi 99 kwa paybill number 145656, account number KTN2. Shinda sasa hivi. Draws na washindi kila hour. Kumbuka, deposit kuanzia 20 bob hadi 99 bob kwa paybill number 145656, account number KTN2, na unaweza kujishindia hadi 300,000.
KTN News. Get the whole story.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama sehemu yetu ama makala yetu ya Jukwaa la KTN leo ikiwa ni zamu ama awamu ambayo tunaangazia masuala ya afya, na tunaingia katika kipindi hiki wakati ambapo taarifa imetolewa kwa umma ambayo huenda ikaleta tabasamu, kila mmoja ako hivi kwamba huenda matunda yakazaliwa, tukapata matunda hapo kesho. Leo baadaye katika kipindi hiki tutakuwa tukijadili shinikizo la damu, lakini mliagiza arejee na amerejea tena studioni. Mmoja wa wale ambao walizindua muungano wa KMPDU, alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa KMPDU. Taarifa ambayo imetolewa sasa hivi, tumeona pale magavana, mawaziri wakionyesha tabasamu kwamba huenda kukawa na nuru gizani hapo kesho, kukawekwa saini mkataba wa kurejea kazini. Hilo linakufanya unahisi vipi?
With a pinch of salt unaweza kuwa na ile tuseme matarajio kwamba maneno yatakuwa sawa, lakini nakumbuka wakati nilikuwa mwenyekiti, kuna wakati serikali ilikuwa inacheza mchezo kwamba inatoa tuseme kwamba news report kwamba tumekubaliana na hata sisi hatujui nini kinachoendelea. Kwa hivyo I hope sio hiyo. I hope kwa msimu huu ni jambo la kweli. Nitangojea kusikia upande wa muungano wanasema nini, na kama kwa kweli kuna uwezekano kwamba mgomo huu utasitishwa, basi itakuwa jambo nzuri. Kwa kweli tunafaa kujiita mkutano kama Wakenya, tuangazie jambo kama hili na tusikie aibu sana, kwa maana sio jambo nzuri kwamba tumekuwa na mgomo wa daktari kwa zaidi ya siku 30. Na ni mgomo ambao inasema kwamba kuna madaktari ambao wako nyumbani, hakuna madaktari katika hospitali zetu. Miezi 5 madaktari wako nyumbani, sio jambo nzuri. Hivi leo kuna mwenzangu, rafiki yangu ambaye alikuwa na mamake ako na ugonjwa wa saratani, anapaswa kupelekwa afanywe ile PET scan. PET scan ya KU ni mojawapo ya PET scan bora zaidi katika eneo hii ya Afrika Mashariki. Lakini daktari wa saratani anambia kwamba sio vizuri aende katika hospitali hiyo, kwa maana atafanyiwa PET scan lakini atapata ripoti, na ni jambo la dharura ambapo ukingojea siku kama 5 hivi huenda saratani imeenea zaidi. Kwa hivyo ni vizuri tukumbuke kwamba kuna Wakenya ambao huduma za afya katika sekta ya umma, hiyo tu ndipo, that's where they have hope. Kwa hivyo kitu kama hii, kama mgomo, labda kuendelea mbele tupate mbinu tofauti ya kuhakikisha kwamba migomo hii inasitishwa kwa hali haraka. Kwa kweli kupata mgomo kwamba mgomo wa kusema kwamba madaktari wafike katika hospitali, hiyo sio jambo nzuri. Hatuwezi sema kwamba inahitaji mgomo ndio madaktari waandikwe kazi. Zubeda, we are far short of doctors. Lazima kuwe na mikakati ambayo itafikisha madaktari katika hospitali zetu.
Na turudi nyuma baada ya mgomo huu, tujiulize ni vipi kunaweza kuwa na madaktari wamehitimu lakini wako nyumbani miezi 5, miezi 6, ama wale ambao tayari wamemaliza internship wako nyumbani miezi 5, miezi 6, hawana kazi. Tunasema kwamba tunahesabu wage bill. Wage bill is just part of the equation. Hatuwezi sema kwamba wage bill ndio kila kitu. Hatuwezi anzia pesa tumalizie pesa. Sisi wenyewe katika nyumbani zetu, nyumbani kwetu, tukisema kwamba nyumba zetu, tukisema kwamba kuna ugonjwa, tunasema pesa haijalishi, uhai kwanza. Lakini ikifika katika afya ya umma tunasema kwamba wage bill, wage bill. Kwa sababu ya wage bill hatuwezi andika madaktari kazi. Kwa sababu ya wage bill hatuwezi andika wauguzi kazi. Kwa sababu ya wage bill hatuwezi patiana afya bora katika hospitali zetu. And that is a terrible mistake. Ni vizuri tupindue jinsi ambavyo tunaangalia jambo hili, tuelewe kwamba wage bill is just a part of the equation. There's a bigger conversation. Na hiyo bigger conversation lazima tuiangalie kwa mtazamo bora. The view so far has been narrow, and that narrow view has cost this country tremendously. And we need to change our mindset. Tubadilishe tu mtazamo wetu, tuangalie vizuri jambo hili la afya, tujue ni vipi tutafikia Wakenya wetu wenzetu afya bora. Kama ningalikuwa katika policy ya healthcare, swali ni hili: jukumu ambalo rais labda angekuwa amenipatia, hakikisha kwamba Wakenya wanapata afya. Kwa njia gani? Kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna vifaa, kuna madawa. Ili ni hivi sasa vitu hivyo havipo. Ili nifikishe jukumu langu kama mfanyikazi wa serikali ama yule policy maker katika serikali huduma afya, lazima niwe na plan ya kuhakikisha kwamba vitu hivi vipo. Siwezi kuwa kwamba mimi tena ni kizuizi kwa kupata tuseme kama naweza zungumzia jambo hili kwa
Kwa sababu naona ni kitu ambacho juma lililopita tulipozungumzia swala hili ulisema mmezungumza kuhusu haya mambo kwa takriban miaka 10 na zaidi, na ndio sababu nataka kuelewa, kwa sababu wametuhakikishia kwamba huenda kesho kukawa na nuru gizani, huenda ule mkataba wa kurejea kazini ukatiwa saini, na inaturejesha katika huu mkataba unaozozaniwa wa takriban wa mwaka 2017 ambao hadi sasa haujatekelezwa.
10 years plus, Zubeda, 10 years plus. Na saba, naam.
Hebu tueleze kabla tuingilie mada yetu ya leo, huu mkataba return to work formula huwa ni nini haswa? Nini ambacho kinaafikiwa? Nini ambacho kinatiwa saini? Na utekelezaji wake unastahili kuwa vipi kwa mujibu wa sheria ama yale maafikiano?
Return to work formula ni la dharura. Tunachozungumzia ni CBA, Collective Bargaining Agreement. Sheria ya Kenya imeipa na kote duniani ili kusitisha maneno kama mgomo, imeipa nafasi, fursa wafanyikazi na waajiri wao kuketi chini pamoja kujadiliana. Sababu gani? Kuna mali ambapo saa zingine watu wanaweza kakosana. So hii ni agreement ambayo mnaketi chini wakati ambapo kuna mgomo, mnajadiliana, nasema kwamba Zubeda, wewe ndio mwajiri wangu, mimi ni mfanyikazi. Tunazungumza, tunasema kwamba kwa maneno ya malipo itakuwa namna hii, kwa maneno ya utendakazi itakuwa namna hii, mimi mwenyewe nitafaa kuwa katika hospitali kwa masaa kama hizi. Ile maneno kama tuseme conflict resolution, discipline, vitu hivyo vyote tunajadiliana. Nani ni mkataba ya pages nyingi sana ambayo inasema ile relationship kati ya mwajiri na wafanyikazi, na maana yake ndio tusiwe na migomo. Nasema kwamba interns watafanyiwa namna hii, consultants watakuwa hivi, wale ambao wamemaliza internship wanafaa kuajiriwa namna hii. Everything is laid down, it is spelled. Tunakubaliana wakati ambapo tunaketi chini katika meza. Shida ni kwamba good faith has never been there. Kwa maana hii ndio ilikuwa CBA yetu ya pili. Ya kwanza tulitia sahihi mwaka 2013, alafu hiyo haikutekelezwa hata kidogo. Ikawa mgomo ikatokea 2017, mgomo ya zaidi ya siku 100. Hiyo pia haikutekelezwa kikamilifu. Hivi sasa migomo imeanza tena, and all it takes is goodwill. Serikali kuketi chini wakati ambapo hakuna mgomo na muungano wa madaktari wakubaliane ile CBA na hiyo CBA itekelezwe.
Na kwa hivyo katika utekelezaji huwa hakuna, kama tuseme kwa mfano, kama kamati ya utekelezaji ambayo inawekwa kuona kila mmoja anawajibika, ile kamati ambayo itadai uwajibikaji, ama mahakama ihusishwe ama
Shida ambayo nimeona katika serikali yetu ya Kenya kwa miaka mingi ni kwamba inafanya kazi katika tuseme kama silos tofauti tofauti. Kwa hakika wakati ambapo ile CBA ya 2017 ilikubaliwa, nina hakika kwamba serikali ilikuwa na nia njema, Wizara ya Afya. Na pia niliwahi kuona hii wakati wa Profesa Anyang' Nyong'o, wakati kulikuwa na mgomo fulani tukawa tunazungumza naye, na alikuwa na nia nzuri wakati huo, kwa maana tulikuwa tunazungumza moja kwa moja tukaafikiana. Shida ni kwamba baada ya hapo kuna watu wengine ambao Zile doketi zao zina umuhimu sana kwa sekta ya afya, lakini sekta ya afya hawaijali hata kidogo. Haswa utapata kwamba ni ile sekta ya fedha, wizara ya fedha na treasury, na pili hii commission ambayo inaitwa SRC, ambao ni watu ambao ni wataalam, lakini taaluma yao sio katika maneno ya afya, na ni watu ambao pia wanaweza utapata kwamba kuna bima ya health insurance zaidi ya milioni 10, wakati ambapo wakihisi wako wagonjwa watafika katika hospitali za kibinafsi, bima yao ya mwaka mmoja inaweza lipa madaktari kama 10 kwa mwaka mmoja. Lakini kupatia wananchi fursa ya kupata afya katika hospitali zetu za umma, hapo ndio watu wanapata kwamba wasikizani. Utapata kwamba basi Wizara ya Afya imekubaliana ikiwakilisha makubaliano mbele ya serikali nzima, ambapo kuna hiyo Wizara ya Fedha na SRC, utapata kwamba vizuizi zinaanza kutokea hapo. Na ndio maana tunaposema kwamba wakati wa CBA ni muhimu kwamba ile Wizara ya Fedha na Wizara SRC, hizi kamisheni zote ziwe ziko hapo. Lakini sio watu tu ambao wamepewa vyeo kwa sababu labda wanasiasa ama kitu kama hicho. Ni mtu ambaye anaelewa umuhimu wa swala la afya na hata sema kwamba kila kitu kinaanzia wage bill, kinaishia wage bill. Na hiyo ndio imekuwa wimbo kutoka mwaka 2011. Ni kama hatujapata werevu wowote, we've not learned anything in 12 years. Ndio maana baada ya migomo hii zote we are still having a strike for 30 days plus, Zubeda, for the same thing ambao mgomo ulikuwa hapo awali. Kila mtu anajua ni shida kubwa, na natumai kwamba hivi sasa tutabadilisha mtazamo.
Naam.
And if we change our world view, our perception, that's it. Any person ambako katika responsibility ya healthcare katika serikali anapaswa kuwa anajiuliza swali hii, awe katika Wizara ya Afya, Wizara ya Fedha ama S Commission. Ni vipi tutahakikisha kwamba katika hospitali zetu zote kuna madaktari? Katika kilomita 5 ama 10 kila Mkenya anaweza pata daktari. What does it take? Na kama ni kuhakikisha kwamba madaktari hawa ambao wako nyumbani wameajiriwa kazi, that must be my concern.
Naam.
Hilo ndilo swala rais wetu anajaribu kutekeleza. Lakini tusipobadilisha mtazamo, the goodwill that the president has stated will come and go.
Naam, na unajua umegusia swala moja ambalo lilijadiliwa hata juma zima wiki iliyopita. Walikuwa wakijadili namna ya kuratibu mishahara, kupunguza gharama ya maisha au kuboresha uchumi kwa kupunguza fedha ambazo zinatumiwa katika mishahara. Na umetaja pale SRC ni kiungo muhimu katika mazungumzo kama haya, ili isiwe kwamba wameafikiana kisha SRC upande mwingine wasema hamkutuhusisha, sisi hatuna pesa, na hapo sasa kuanze kuwa na vizingiti vingine, na tunatumai kwamba kesho kutakuwa na suluhu ambayo wametuhakikishia, kwa sababu hata mkutano wa kwanza waziri aliouitisha hatukuona wale viongozi wa KMPDU na leo pia hawakuwepo, lakini tunatumai kwamba hatujawaona kwa ile press ambayo wameitoa jioni hii, lakini tunatumai kwamba watakuwa na suluhu mwafaka.
Naam.
Naam, kwa ufupi kabla tuingie mjadala.
Zubeda, hapo ndio nasema kwamba katika swala hili la afya tunafaa kuiangazia kama investment, kwa maana kuna wale ambao wanaangalia kwa mtazamo narrow view kwamba it's a cost. Ukitaka kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya, Zubeda, vitu vitatu. Kwanza kabisa gharama ya chakula, gharama ya afya na gharama ya education. Utapunguza pakubwa sana gharama ya maisha kwa watu. Na vipi utapunguza gharama ya maisha kwa Wakenya katika sekta ya afya? Hakikisha kwamba serikali za umma, hospitali za umma zinafanya kazi na zinaweza kufanya kazi. Inamaanisha kwamba unaweka investment. Ukiangalia hii pesa kama investment katika healthcare, the returns are massive. Lakini usipofanya hiyo investment, watu wote 50 million plus people ambao wanahitaji afya, wakati watakapohitaji itabidi watafute pesa wafanye harambee kuwekeza. Na for me it's such a clear and a simple thing. Sielewi kwa sababu gani hatuwezi tukae, na wakati ambapo tutaibadilisha tufanye hivyo, utaona tu kwa ghafla kila kitu kinafunguka without extra resources.
Yeah. Na bila shaka ni tumaini letu kwamba yale ambayo wametuhakikishia kwamba zaidi ya 90% ya mambo ambayo yalikuwa yakizozaniwa, takriban hoja 18 zimeweza kujadiliwa. Sasa hivi wameelezwa kwamba washauri wenzao kesho watatia saini mkataba wa kurejea kazini. Tunatumai kwamba hilo litatimizwa na sisi tutazidi kufuatilia. Mtazamaji, tuko studioni naye Daktari Victor Ng'ang'i ambaye anatuelimisha katika sehemu yetu ya afya yako. Juma lililopita tuliangazia masuala ya vifo vya ghafla. Leo tunataka kuangazia shinikizo la damu, blood pressure. Inasababishwa na nini?
Athari zake ni gani? Dalili zake ni gani? Unaweza kujizuia vipi? Dawa ni gani? Hata wakati huu ambapo kuna huu mgomo, najua wengi wenu mnahangaika pale nyumbani. Tunataka kulijadili hili. Endapo una swali lolote, tuelekezee bila malipo yoyote. Nambari ni 22155, 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE,
Ovingani.
@OVNgani. Tuelekezee maswali yako, majibu yako, maoni yako, tutakuwa tukiyajadili. Shinikizo la damu ni nini?
Shinikizo la damu, Zubeda, ni kwa lugha ya kimombo ni blood pressure, high blood pressure, ambapo kuna ile unajua ili damu ipite katika mishipa yote, labda nitaifanisha na pump. Kuna ile pump ambayo uko na tuseme shamba lako, kuna pump ambayo inapiga maji ili nyunyuzie mimea maji kwa njia inayofaa, na ili maji ifike kila mahali kuna ile pressure ambayo lazima ifike katika hizo pipes ndio uweze ukafikisha maji kwa kila kona ya shamba lako. Vivyo hivyo katika mwili ya binadamu, kwa maana tuna ile pump katika mwili ambayo ni roho, na roho ina ile mishipa yake, ile pipes, mishipa ya damu ambayo inapeleka damu katika viungo tofauti vya mwili, alafu inaregesha damu tena katika roho kwa mapafu kuchukua oxygen na kuzielekeza tena vivyo hivyo. Sasa hii damu inapaswa kuwa katika pressure fulani ndio damu ifike katika kila sekta ya mwili, lakini vile vile ile tuseme pressure ya damu ikipita kiwango fulani, basi pia inaleta madhara. Sasa shinikizo la damu ni wakati ambapo hiyo pressure imezidi kiwango ambacho Mungu alikuumba ili ifike hapo. Hivi sasa wakati pressure yako inapimwa kuna ile readings mbili, ile ya juu na ile ya chini. Ile ya juu ni wakati moyo imepiga hivi, imefinya, imetoa damu nje, ile ni pressure ya juu. Na mara nyingi tunasema kwamba isipite 140, 140, na kwa watu wengi tunasema kwamba isipite 130. Kati ya 130 140, for sure not above 140 and preferably not above 130. Alafu ile ya chini, wakati ambapo roho imetulia kidogo, pia tunasema kwamba isipite 80 kwenda juu. Kwa hivyo ukiwa na hiyo 80 preferred, we can accept all the way until 90, lakini isipite 90 kwenda juu.
Na watu wakati ambapo wanasema pressure iko juu ama pressure iko chini, inamaanisha nini?
Sasa ile tukiangalia ile ya juu ambayo tunaita systolic, ile pressure ya juu ikipita 140 maanisha kwamba pressure yako imepanda. Inaweza kupanda kwa viwango tofauti. Inaweza panda zaidi ifike karibu 160, inaweza panda ipite zaidi ya 160 ifike 180 ama 200 na kitu. And those are very high pressures. Na pia inaweza kuwa imeteremka, hiyo ya juu isiteremke chini ya 90, na hizo ni shida tofauti. Alafu vile vile ile ya chini isiwe imepanda zaidi ya 90. Ikipita zaidi ya 90 basi tunasema kwamba imepanda. Mara nyingi tunapozungumzia high blood pressure huwa tunazungumzia ile ya juu kushinda ile ya chini, ingawaje zote mbili ziko na shida zao.
Na unaposema high blood pressure, nasikia wengine wanasema hypertension. Ni kitu sawa, kitu kimoja tu.
Naam, kitu kimoja, naam.
Alafu ni kila mmoja anaathirika na ni kitu ambacho kinaweza kufanyika leo alafu hakirudi tena, ama ukishapata umepimwa viwango vimeonekana haviko vile ambavyo inastahili, ndio hali ya maisha haituwezi kubadilika.
Mara nyingi zaidi ya asilimia 90, most 90% of the time ukiwa umepatikana na pressure, wewe utapata kwamba pressure yako imepanda, na usipobadilisha lifestyle ama kuidhibiti utapata kwamba itazidi kupanda kushinda mahali ambapo ilikuwa imepanda hapo awali, lakini inalingana na chanzo. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa umepata pressure imepanda wakati wa mimba ambayo ni PET, lakini wakati unapozaa mtoto inarudi sawa. Kuna watu ambao wanapata pressure kutokana na ugonjwa wa thyroid, ambayo thyroid gland ni mojawapo ya very important glands, na ile hormone yake ikipanda juu kidogo unaweza pata kwamba pressure inapanda, lakini ikiteremka bado pressure inateremka. Kuna vitu kama pressure kupanda kwa sababu ya figo. Figo inaweza sababisha shida ya pressure, na kulingana na hali ya figo basi hiyo pia inaweza ukarekebisha. Na kulingana na chanzo inaweza kuwa inapanda ama inashuka, lakini kwa zaidi ya watu asilimia 90 utapata kwamba wakati umepatikana na pressure, hiyo pressure itaendelea hivyo. Sababu gani? 90% haina hizi chanzo tunazozitaja. Ni kwamba kuna kitu katika familia yako ama katika mwili wako ambao imefanya pressure ipande kwa muda, na basi sio kitu ambayo itarejea ikuwe normal. Ikiwa imepanda tu kidogo, kuna hivi vitu tunaweza tukafanya kidogo kidogo katika maisha kupunguza pressure.
Kama vile kufanya mazoezi, tutazungumzia baadaye. Kama ulikuwa unavuta sigara unawacha, kama ulikuwa unakunywa pombe ya ajabu unapunguza. Vitu kama hivyo zinaweza zikasababisha tena pressure kupungua kidogo, ambayo huenda ikafanya ifike ile kiwango ya normal kama ilikuwa imepanda tu kwa kidogo.
Na umetaja swala ambalo nilitaka tulijadili, haswa ni vitu ambavyo tunavifanya maishani ambavyo vinachangia. Ni ugonjwa ambao unaweza kuurithi kutoka kwa familia. Na kwa mfano, mbona mwanamke mjamzito ajipate kwamba pressure yake imepanda na kadhalika? Ni nini ambacho huwa kinachangia mtu akapata blood pressure?
Niruhusu nitenge ile pressure ambayo inapatikana wakati wa mimba.
Ujauzito.
Ujauzito nitenge kidogo kwa maana ni tofauti in terms of the cause, na pia mara nyingi wakati mtoto anazaliwa basi huwa for most ladies inaisha, lakini pia iko na hadhara zake ambazo ni tofauti sana na madhara ambazo tutazungumzia hivi leo. Kwa hivyo niruhusu nitenge hiyo ni tofauti, na kila mtu ambaye wakati uko na ujauzito ni muhimu sana kupimwa pressure, kwa maana hiyo ni risk na ni risk specially ambayo pia inaweza ikaathiri mtoto, na mara nyingi unapata kwamba mtoto anazaliwa kama hajahitimu, na mama pia anaweza kupata complications ambazo huwa zinaweza hata kusababisha kifo cha mama na cha mtoto. Kwa hivyo ni kitu tofauti kidogo na shinikizo la damu tunazungumzia leo. Na mara nyingi inatokana na ile response ya mwili kwa the partner, the placenta. It's a bit different from what we're discussing in terms of pressure. Lakini kwa pressure hii ambayo tunazungumzia, kuna vitengo viwili, vile ambavyo vinatokana na magonjwa mengine kama vile ugonjwa wa thyroid, ugonjwa wa figo. Hizo ni less than 10%. 90% of the time unapata kwamba tunaita ni primary hypertension. Primary hypertension ni kwamba and this multifactorial, kumaanisha kwamba kuna kidogo urithi, lakini pakubwa ile environment yako na jinsi ambavyo umeishi maisha yako. Utapata kwamba kuna zile vitu zinachangia sana kupandisha pressure. Kwa mfano, kama ukiwa na cholesterol ambayo imepanda, na cholesterol inatoka kwa nini? Kwa chakula chako, mazoezi ambayo unafanya ama kutofanya, kama uko na ile obesity, kama umekuwa ukivuta sigara kwa muda mrefu, kama umekuwa ukinywa pombe kwa muda mrefu, kuna zile tunazoziita modifiable risk factors, hizo nimeziguzia. Alafu kuna zile ambazo sio modifiable, ni risk factors ambazo huwezi badilisha, kwa maana umri unapozidi kuwa basi mwili wako sio kama ilivyokuwa hapo awali. Kuna viungo ambavyo vinaanza kuzeeka na pia zinachangia kidogo ugonjwa wa pressure.
Na napenda kidogo.
Urithi ni sehemu ndogo sana, ya kidogo sana.
Na napenda vile ambavyo umelitaja pale, kwa sababu wengi walikuwa wakihusisha ugonjwa wa blood pressure na watu wakongwe, watu wazee. Ukiwa katika umri mkubwa ndio unasemekana hao ndio wanapata pressure, hao ndio wanapata diabetes na magonjwa kama hayo. Lakini ni kweli, ni kina nani wanaonekana kuathirika pakubwa? Je, watoto pia wanaweza kupata ama ni watu wazima peke yake? Ni wanaume, wanawake, wakongwe, nani huathiriwa zaidi?
Zamani za kale ilikuwa hivyo. Sababu gani? Kwa sababu mababu zetu na mababa zetu walikuwa nakula nduma, walikuwa nakunywa chai ya strungi bila sukari. Lifestyle ilikuwa tofauti, ulikuwa unatembea ukienda shule, vitu kama hivyo, na hewa ilikuwa safi. Pollution ambayo tuko nayo hivi sasa haikuwepo. Vyakula vyao vilikuwa zinapandwa kwa maji ya sewage, walikuwa wanapanda chakula kwa shamba au wenyewe wanalima kwenye shamba ndiposa wanaenda. Kwa hivyo hata lifestyle na environment ilikuwa tofauti. Ulikuwa unapata kwamba ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa kisukari zilikuwa zinajitokeza kama mtu amekuwa umri wa makamo, lakini hivi sasa tunapata kwamba magonjwa haya yanaathiri watu wa karibu miaka yote, and I'm talking about primary hypertension hii ambayo inajitokeza tu kwa sababu ya jinsi ambavyo mwili inakaa. Na hiyo hivi sasa tunapata kwamba hata watu wa miaka 20 na kitu tayari wako na pressure, ama miaka 30 wako na pressure, na ni pressure ambayo kuna vitu ambavyo ungeweza ukavifanya kupunguza hiyo risk kupata high blood pressure.
Na mtazamaji, endapo una swali lolote tuelekezee tutakaporejea kwenye awamu ya pili. Nitakuwa nikisoma baadhi ya maswali ambayo mnatuelekezea, tutaelimishwa na daktari. Dalili ni gani? Unaweza kujikinga vipi? Je, kuna tiba? Na huenda pale nyumbani unapata dalili fulani ambazo hauna uhakika ni nini. Tuelekezee yale maswali tutakuwa tukiyajibu na kusihi usiendie mbali.